Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mfaume Mfaume mapafu ya mbwa ameshinda hii leo dhidi ya Yusuph Mbembe kwa KO ama TKO ya raundi ya pili na sekunde 20. Ushindi mzuri na kama vile umerekebisha kila ambacho ulikifanya katika fight iliyopita.
Kabisa. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru mashabiki zangu, timu yangu Knuckles na mashabiki zangu wote kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla. Pia vile vile nitoe shukrani kwa nyinyi Global TV pamoja na DStv channel 294 kupitia Plus TV kwa kutuletea hii burudani, na pia vile vile nitoe shukrani kwa promoter Semunyu kwa kuweza kunipa nafasi. Alinipa nafasi mwaka 2020 nilicheza na Malawi Chikondi Makawa. Nilicheza nikiwa na injury mkono mbovu, lakini nilihofia kwamba ngumi ni biashara na professional boxing ni mchezo wa ngumi za kulipwa. Niliamini kwamba nisingeweza kucheza, ningemnyong'onyesha promoter kwa kuwa nilikuwa na vibali vyote, nilikuwa na mavyeti vyote vya hospitali, kuwa na injury kubwa, lakini niliona kwamba kuna maisha mengine baada ya boxing, na kweli nimecheza pambano lake nikiwa na maumivu, na leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu amefurahia kile kitendo, ameweza kunipa nafasi. Yusuph Mbembe sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kubwa zaidi sina la kuongeza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutoa shukrani kwa timu yangu Knuckles na watu wote ambao wananisupport, na pia vile vile bila kusahau DStv pamoja na Global TV. Asanteni sana.
Hii ina maana mazoezi uliyofanya yalikuwa ni kiwango cha juu kuliko uwezo wa Yusufu.
Yani nimekaa nikiwa na maumivu makali sana moyoni mwangu kwa sababu jinsi nilivyotrain wakati nipo Ifakara katika pambano langu la mwaka 2020 mwezi wa 12, sikucheza vile ambavyo nilivyotrainiwa. Kutokana na mwisho wa maandalizi nilipata tatizo la mkono. Kwa hiyo nilicheza ile pambano, roho yangu ilikuwa inaniuma, lakini leo hii nimepona, na ndio maana nimeonyesha Mfaume Mfaume anachezaje, anapigaje punch. Nadhani kila mtu kaona ngumi zangu zote zilikuwa kali. Kwa hiyo naamini wapenzi na burudani, wapenda burudani wote kupitia boxing wamefurahia kitu ambacho tukionyesha leo katika viwanja hivi ya Mfaume Mfaume Stadium. Hii sio kinesi, ni Mfaume Stadium, kwa sababu mimi ndio wa kwanza kuleta boxing hapa. Nilicheza na ndugu yangu ambaye anacheza leo, Abibu Pengo, anacheza na Francis Meusho. Kwa hiyo nitoe tu tahadhari kwa wapinzani wa Chichi Mawe Francis Meusho kwamba leo kazi anayo kutoka kwa Habibu Pengo.
E bwana, Mfaume Mfaume kutoka Knuckles Gym, Team Knuckles yupo hapa na washikaji zake, jamaa zake ambao siku zote huwa wanamsapoti. Mwaka 2021 ameanza kwa ushindi mzuri wa TKO ya raundi ya pili na sekunde 20. Ushindi mzuri kweli kweli. Wacha tusubiri, ndio kwanza kumekucha. Unawaambia nini mashabiki wako cha mwisho?
Kikubwa zaidi ningependa tu kuomba msamaha mashabiki zangu kwa pambano lililopita la mwaka 2020 mwezi wa 12 nilicheza na Chikondi Makawa. Sikuwaburudisha kiukweli, ila nilishindwa tu kuonyesha zaidi kwamba nina tatizo, kwa hiyo siwezi kucheza kwa sababu ilitakiwa nicheze na Tina Mpei yule bondia kutoka Philippines, lakini kutokana na changamoto za promoter hivi na hivi, kwa ile pambano alikuweza kufanyika, nisingecheza na lile ingekuwa tatizo. Kwa hiyo niombe msamaha mashabiki zangu, ila kwamba niwaambie tu kwamba nimerudi. Mfaume Mfaume yule mzee wa ajabu inauma right na damu, nimerudi mwaka huu 2021. Kazi kazi.
Mfaume Mfaume is back. Wacha tusubiri kipi ambacho atatupa 2021 pamoja na kuendelea.
Ona
Ushindi ni zawadi ya nani?
ushindi wangu kiukweli kabisa, hii ni zawadi tosha kwa mashabiki zangu, kwa sababu nadhani hata jana mmeona kwenye siku ya kupima tumekuja na umati mkubwa sana kutoka Knuckles na Manzese, naweza kusema Dar es Salaam kwa ujumla, na kuna watu wengine mpaka wametoka mikoani kuja kutusupport au kuja kunisupport tukio langu la jana, na mpaka leo hii bado wapo. Nadhani mmewasikia Mfaume Mfaume leo yetu hatujapoteza bure. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa kwa mashabiki zangu, kwa sababu wananisupport, siwalipi fedha wala siwalipi chochote, malipo yao ni hapa kwenye ringi, malipo yao ni zaidi ya ushindi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yao.
Yetu sisi macho tunaendelea kuwepo hapa Kinesi Stadium ama Urafiki katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Hey.
Anapoanguka mwenzako nenda neutral, mimi ni hesabu ukikaa nyuma yangu mimi si sawa. Nenda mbele bwana.
Round 8, uzito wa super welterweight tutakwenda kushuhudia hapa. Niseme asante sana kwa Big Time Promotion, Smart Gin kinywaji cha kiganja, DStv Tanzania, Global TV Online, Plus Television na wote ambao wanatazama mubashara popote walipo ulimwenguni. Mabibi na mabwana, pambano.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.